Inatoa wito kwa mahakama kuhakikisha kwamba watu wote wanaofika kwenye viunga vya mahakama wanakuwa huru kushiriki kikamilifu kwenye usikilizwaji wa kesi na mashauri mbalimbali na huduma nyingine zinazotolewa na mahakama. Na hili ni jukumu la hakimu na jaji husika, kwa sababu tunapenda sana kurusha lawama kwa watu. Mtu anasema judiciary. It's not judiciary. We hakimu, unaona watu wanaokuja kwenye kesi yako wanazuiwa, kwani unaendelea na kesi? Unataka kuibadili kesi kutoka katika mfumo wa kawaida, kesi na mawakili, kwani unafanya maamuzi kabla hujashauriana na wahusika? Wakili si ana wateja wake, si ataenda kuongea naye? Kwa nini wahitaji bunduki kutoa maelekezo ya kimahakama? Ni wakati wa mahakama kulinda utukufu wake kwa wivu. Mahakama ni muhimili unaojitegemea na unawajibika kwa umma. Nimesikia kuna mtu anasema tunawajibika serikalini. Haiwajibiki serikalini mahakama, haiwajibiki kwa bunge, inawajibika kwa umma. Ukishateuliwa umeteuliwa basi. Ndio maana viongozi wa mahakama, majaji na mahakimu, hatutaki hata kuwaona sijui mkuu wa mkoa anaapishwa na muona jaji yuko kule. Ule ni muhimili kamili, unajitosheleza, una taratibu zake, hauwajibiki kwa mtu. Wala hutaki kupata ufafanuzi wa Bashungwa. Eti Bashungwa anaieleza mahakama. Bashungwa anaieleza mahakama ni nani? Mahakama Kisutu Bashungwa ni nani kwenye utaratibu wa kimahakama? Nakuuliza Bashungwa, who are you? Kwani mnasababisha chaos kwenye nchi? Ukipewa uwaziri ni instrument kubwa. You have 100 of people chini yako. Kwa nini usiwaite na kuomba ushauri? Tunatoa statement zinazoizalilisha na kuivua nguo mahakama. Na tatizo moja muelewe mfumo wa mahakama. Mahakama haiendagi habari maelezo kujieleza. Nadhani mnaelewa. Kwa sababu kuna watu wanauliza mbona mahakama iko kimya? Mahakama haiendagi. Sisi wadau ndio tunapiga kelele. Na hili